Come in front. Come in front. I'm ready to take questions.
Bwana Spika, huyu member anatudanganya kuwa rais amesema anajenga airport hapa. I think huyu mtu ako confused. Ruto alijenga, alisema atajenga shule. Mbona udanganye media?
Mimi sidanganyi media kwa sababu ukiweka hapa shule lazima kiwanja ya mpira itakuwa. Hiyo ndio inafaa ujue. Shule utajenga na hakuna kiwanja ya mpira. Na Ruto hawezi jenga hapa shule, wacha nikuambie. Aliongelesha hivyo wajinga, mpige makofi aende. Hiyo ndio ilikuwa simple. Hii kiwanja si ya Ruto, ana authority. Hii kiwanja iko na nini yake. Ruto hana authority ya kuja kujenga hapa shule, lazima aushise hao wananchi. Shule ngapi ziko hapa karibu na watoto hawaendi? Sasa hapa ndiye atajenga. Ni vitu ngapi amesema hata kule Karen hajafanya, hapa ndiye atakuja kufanya. Mr. Speaker, mimi kama Nuru Okanga lazima tuambie Ruto ukweli, na sisi wa Kenya tuache kuwa wajinga, tukue kama Wakikuyu. Wamemkataza, anaongea, wengine wanatoka wanaenda. Wale ni watu wanajua ni nini wanafanya, sio kukuja hapa kusema ati Wajaluo wote wamekuwa huko. Shame on you. Si Wajaluo wote. Kuna watu wametolewa kule nini Rift Valley usiku, wamekuwa hapa Kalenjin, wamebebwa na basi. Sio kusema ati Ruto ati amekuja hapa ati akatambua bunge la mwananchi. Akishatambua bunge la mwananchi amekupea nini? Tutaenda tu kwa kulala njaa leo. Kusema bunge la mwananchi amekupea nini? Ama Ruto kutambua hiyo jina umekuwa tajiri. Jina itakupeleka wapi jina? Tunajua bunge la mwananchi liko Kenya mzima na Raila Odinga ndiye amechangia. Mada ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia. Ati who is the best kuwa kingpin wa Nyanza? Ni nani atareplace Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kuna wanaume Nyanza na wamejificha, hawataki kuongea. Sio kukuja hapa kusema ati sijui nini, ati sijui umetumwa. Mkileta mada kwa floor, wachieni wabunge wa discuss. Raila Odinga leo hii ataenda AU, Nyanza hakutakuwa na uongozi juu Raila ameenda. Tuko na vijana na kijana ambaye ameonyesha nia ni Babu Owino. Yeye ndiye ameonyesha nia kwa wanaume wote. Hakuna mwanaume amekufa na Wakenya, amekufa na ODM kama Babu Owino. Na hiyo kila mtu anajua, hata amefanya rally kule Nyanza. Sio lazima tukiongea tuongee tukijua the following day ama hizo masiku zinakuja, Baba Raila Odinga hatakuwa na inji, lazima iendelee. Haiwezi simama juu Raila yuko Nyanza. Hawatafanya vitu kwa sababu Raila sio kingpin. Jaramogi Oginga alikuwa na akaondoka, siende alikuwa kingpin huko. Mr. Speaker, when I'm finishing, I want to address Mr. Kelvin Gaucho. Serious. And me, I'm not fearing anybody. Yeah. Mimi nataka niambie Gaucho, mimi bado niko na wewe. Ulisema sisi ni masengwenya. Mimi nataka niambie Gaucho, let me see this camera. Let me see this camera. Gaucho, mimi nakwambia kama wewe unajitambua na wewe ni mwanaume, kuja hii Jacaranda. Kama wewe ni mwanaume, kuja Jacaranda. Mimi nilikuja Jeevanjee na ukanielekta ukaniambia mimi ni beggars. Hakuna beggars mkubwa kwa ODM kama Calvin Okoth Gaucho. Kwa magavana wote amewasangenya pesa, na usipompea saa hii Gaucho ameweka mipaka na Babu Owino, kwa sababu Babu Owino Gaucho alimuomba 30,000, Babu Owino akamwambia hana. Sasa anaweka mipaka. Sisi sio mabeggars wenye unafikiria. Gaucho anadanganya watu kila mara, watu 10 wanalipa nyumba moja ya Gaucho, na lazima tukueleze wewe unaharibia ODM, unaharibia ODM. Kaa ukijua wewe Gaucho, wewe kaa ukijua walai wewe Gaucho, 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 wewe ni youth kama mimi.
But you are very stupid. Number one. Hakuna sangwenya mwenye anakushinda hii Kenya kuomba pesa. Mr. Speaker, mwisho, kwa sababu kwa heshima umenipea dakika mingi. Gaucho, before hii Raila Odinga aingie kwa hii government, Gaucho alikuwa anasengenya kwa hii government pesa. Mimi nakupea ujumbe, pea Raila Odinga nafasi pia discuss na familia yake. Sio kila saa umefika kwa mlango ya Raila Odinga, kila saa umefika huku umepiga picha. Baba ni mtu wako na familia, na sio lazima sisi watu wa Jacaranda twende tuonekane na Raila tupigwe na yeye picha ndio wajue tuko. Baba Raila Odinga anajua tuko hii Jacaranda, anajua Omosh Wanawa, anajua Nuru Okanga na anajua watu wengine. Wewe mara umepiga na Ida Odinga picha, mara umepiga na Raila picha, mara umeenda kwa Atwoli, mara umeenda kwa PS huyu anaitwa nani? Huyu. Eh? Omolo, Raymond Omolo, umesangwenya mapesa kwa magavana. Wameniambia nikuambie, wameniambia, wamenituma mimi ndo naweza fikisha hiyo message. Ukipatikana kwa mkutano ya ODM next, wewe walai utatoka huko bila kende moja. Thank you very much, Mr. Speaker, and I love you so much. But you are not beautiful, you are handsome.
Asante sana. Yes, asante sana Nuru Okanga. Oh, naomba kwa unyenyekevu. Oh, kitu ya kwanza tuongee vitu zenye ziko kwa mada. Naomba tu kwa unyenyekevu tumekuja hapa. Think kuna zingine ni personal. Number 4. Tunaongea dakika ngapi? Dakika 3. Ikifika na kata mtu.
Sawa sawa. Asanteni sana.